Tunaenda katika kitabu cha Ezekieli sura yake 47 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza tunasoma mpaka mstari wa 5. Alafu baadaye tutaruka na kusoma pia mstari wa 12. Tunasoma neno la Mungu. Tunaenda katika Ezekieli sura yake ya 47. Inasema nini? Mstari wa kwanza anasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Amen. Roho Mtakatifu, tunakushukuru katika hii siku ambao ulimwengu mzima tunasherehekea siku ya Pentekoste. Tunakushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu, wewe ni mwema, wewe ni omniscience, wewe unajua yote. Acha tuhubiri pamoja na wewe. Tunakupenda Roho Mtakatifu, tunakuamini na tunakuhitaji. Acha ulitukuze jina la Yesu mahali hapa, maana Yesu alisema atatutumia msaidizi, na huyu msaidizi ni wewe Roho Mtakatifu, ambaye hautasema kwa ajili yako, bali utasema kwa ajili yake Yesu Kristo. Acha kila mmoja aweze kusema kama Daudi alivyosema, Bwana unena mara moja nami usikia mara mbili. Acha kwa wakati huu wingu la neema litande mahali hapa, baraka ikamiminwe mahali hapa. Biblia inasema Yesu alipokuwa akifundisha, nguvu za Mungu zilikuwepo mahali pale, zikawaponya wale waliokuwepo mahali pale. Utuponye na ututendee mema kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini hivyo, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninakutakia heri ya siku ya Pentekoste. Sema amen. Unajua katika wiki nzima hii kwa kadri ya uwezo, nilisema hiyo siku ya kwanza nikasema Roho Mtakatifu ni mpana sana na tunaweza kushindwa kumfunua sawa sawa au kuzungumza kwa ajili yake kama anavyostahili, kwa sababu tunamjua kwa sehemu ndogo sana. Na ndio maana ili tuweze kumwelewa vizuri sana, tuna mifano kadhaa katika Biblia ambao amefananishwa na mifano hiyo. Kwa nini amefananishwa na mifano hiyo? Sio kwamba yeye ni hiyo mifano, ni kutaka tu tuelewe namna gani anafanya hiyo kazi. Na ndio maana tulijaribu kwenda katika lugha ya asili ya Kibiblia, tuliingia katika Kiebrania, Kiyunani, tukajaribu majina madogo, tukajaribu kuifasiria kwa ufupi ili tuweze kuelewa Roho Mtakatifu ni nani. Lakini tukawa tunajifunza jana kuhusu Roho Mtakatifu ni nguvu kama dunamis. Lakini leo Tunaenda kwenye kiwango kingine katika Ezekiel sura yake ya 47. Katika haya maono ni maono makubwa sana ambao Ezekieli amepata kuyaona. Ezekieli alikuwa ni nabii wa kipekee. Ezekieli ni nabii ambaye huduma yake ilikuwa na mafumbo makubwa sana. Sasa katika mafumbo haya Biblia inasema akawa na mtu mmoja akamchukua, huyu alikuwa ni malaika. Alipomchukua akampeleka hekaluni. Na alipompeleka hekaluni akaanza kuona maji yanatoka kwenye kizingiti cha hekalu upande wa mashariki. Na baadaye akaona tena maji yanatoka madhabahuni. Sasa yule malaika alipomzungusha akampeleka kwenye mlango wa kutokea, Biblia inasema yule malaika alikuwa na kipimo, akaanza kupima. Alipima dhiraa 1000 akampitisha Ezekieli katika hiyo maji. Biblia inasema kwamba maji yale yalipokuwa kwa hatua ya kwanza yalikuwa kwenye viweko vya miguu yake. Ina maana iliishia hapa. Akapima dhiraa moja tena akampitisha Ezekieli, maji yakawa magotini. Biblia inasema akapima tena ya tatu ni 3000, inakuwa dhiraa 3000, maji yakawa kiunoni. Akapima tena, Biblia inasema kwamba kwa mara ya nne alipopima, alipoingia kwenye maji, Biblia inasema kwamba akazama. Yaani hakuweza kuogelea kwa sababu maji yalikuwa yamemzamisha ndani. Kunaona pana hatua nne katika mto huu. Na Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba huyo mto ulipotoka ndani ya hekalu, maana ulianza kutiririka, ukatoka ndani ya hekalu ukaenda nje. Haleluya. Na ulipoenda nje, Biblia inasema kwamba ukisoma katika mstari wake wa, maana niliogopa kusoma yote kwa urefu, ukisoma 9 tena itakuwa 8 mstari wa 8. Ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda upande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari ya maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Haleluya. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikia mto huo. Mstari wa 12 nasema, na karibu na mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huu utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yale yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha sasa Roho Mtakatifu atusaidie. Mungu anataka kusema na destiny ya mtu mmoja. Anasema haya maji yalitoka hekaluni. Jina la Bwana libarikiwe. Hayakutoka sehemu nyingine tena, yalitoka hekaluni. Na haya maji yalipotoka hekaluni yakawa na viwango vinne. Unifuate vizuri. Sasa tukitaka, Biblia inasema, Yesu anasema nini? Anasema katika Luka 24:40 anasema nini? Yesu anasema hivi, kilichozungumziwa katika sheria, kilichozungumziwa na manabii pamoja na Zaburi, yote yametimilika ndani yangu. Ina maana mambo yote yalipokuwa yakizungumzwa katika Agano la Kale yalikuwa na mlenga mtu mmoja ambaye ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaweza kusema kwamba hekalu ambayo ilikuwa anatoa maji ni Yesu Kristo mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Yesu Kristo katika Yohana sura yake ya 2 mstari wake wa 19 21 amesema nini? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nayo utalisimamisha katika siku tatu? Ina maana waliona ni kufuru. Yesu aliangalia hekalu yao akasema, ili hekalu livunjwe leo, after 3 days mimi nitalijenga upya.
Wakasema unakufuru. Ili hekalu lilichukua miaka zaidi ya 40 linajengwa tu, alafu wewe unasema utalijenga siku tatu. Yesu alijua hawa hawaelewi anachokiongelea. Alikuwa anaongelea kwamba hekalu ni yeye. Haleluya. Biblia inasema Yesu anasema nini? Napeleka kidogo, niko nataka niweke ni foundation ili tuweze kuruka pamoja. Yesu anasema nini? Biblia inasema kwamba sisi ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na anasema kwamba jinsi tulivyo ndivyo alivyo. Kama sisi ni hekalu, na Yesu pia ni hekalu. Na maana anasema mlivunje ile hekalu, baada ya siku tatu nitalijenga. Alikuwa anazungumzia hekalu kama yeye, kwa sababu hivi tunavyokuja hapa tuna hekalu inayoonekana ndio hili jengo, lakini kuna hekalu isiyoonekana ambayo ni Yesu Kristo, kwa sababu kiroho mahali tulipo hapa tuko ndani ya Yesu Kristo. That is why Mkristo ambaye ana ufunuo, amejazwa Roho Mtakatifu, anapoingia hapa haoni hizi feni wala jengo, yuko ndani ya Kristo kama hekalu kuu ambayo ibada inafanyika ndani yake. Maana Yesu ni maskani ya Mungu iliyoshuka hapa chini ya jua. Yesu ni hekalu ambayo tuko ndani yake. Ina maana maji yanatoka ndani ya hekalu ni Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana katika Yohana sura yake ya 7 mstari wa 37 hadi 39 palikuwa na sherehe Yerusalemu. Katika hilo sherehe akasema nini? Yeye ambaye aliye na kiu aje kwangu anywe maji. Haleluya. Aje kwangu anywe maji. Na akasema atakapokunywa hiyo maji, yeye atakayeniamini mimi atampokea yule Roho. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja. Acha tusome hapa. Tusome, jina la Bwana libarikiwe. Yohana sura yake ya 7 37 na 39 anasema hivi: siku ile ya mwisho ya sikukuu, siku ile kuu, wakati Yesu akiwa amesimama huko, akapaza sauti yake akasema, kama mtu yeyote anaona kiu na aje kwangu anywe. Yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani yake. Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu ambaye wote waliomwamini wangempokea, kwani mpaka wakati huo Roho alikuwa hajatolewa kwa kuwa Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Sema amen. Ina maana Yesu alisema yeyote atakayemwamini yeye, kuna vijito vya maji vitatoka ndani yake. Alikuwa anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu wakati Yesu alikuwa duniani Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja. Na ndio maana tunasherehekea Pentekoste, kilichomruhusu Roho Mtakatifu kurudi. Ndio maana Yesu anasema ni faida kwenu nyinyi mimi nipate kuondoka, maana nisipoondoka yule Roho hawezi kuja. Ina maana yake nini? Kuondoka kwa Yesu Kristo, kifo cha Yesu Kristo ambaye ni Pasaka, ndio iliachia neema ya leo tuweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu katika Agano la Kale akutumika na kila mwanadamu, akutumika na kila mwanadamu. Tena alitumika na Wayahudi tu, na wale Wayahudi alitumika nao ni makuhani, manabii pamoja na wafalme, na special grace iligusa watu wengine kwa ajili ya kazi maalum. Lakini kwa sababu ya Pasaka, alipokufa msalabani baada ya siku 50, yule Roho aliyeahidiwa na Yoeli akashuka. Ndio leo siku ambayo yule Roho alitoka mbinguni na kushuka na kukaa ndani ya mwanadamu. Ile vijito vya maji, Roho wa Mungu ni maji. Sema amen. Na huyu Roho wa Mungu ametoka ndani ya Yesu Kristo, maana Kristo ana maji. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nani anasema nini? Anasema hivi, Yeremia anasema hivi, kama kichwa changu kingelikuwa ni tenki la maji na macho yangu angelikuwa chemchemi ya maji, ningeliweza kulia. Ina maana Yeremia kuweza kulia kwa sababu alikuwa hana maji. Lakini Yesu Kristo alipokuja alilia machozi. Biblia inasema Yesu alilia machozi. Ina maana ndani yake mlikuwa na maji. Oh, jana anasema nini? Haleluya. Haleluya. Ndio maana alimwambia mwanamke Msamaria, nitakupa maji, kwa sababu ndani yake mlikuwa na maji. Na maji tunayozungumzia sio maji ya ziwa Victoria. Maji tunayozungumzia ni maji matakatifu. Na ya maji matakatifu ni Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mwanadamu. Na Roho Mtakatifu anaitwa maji, sio kwamba yeye ni maji, anafananishwa na maji katika utendaji wake.
Ndio maana katika Yoeli Mungu anasema nitamimina Roho. Ina maana anafananishwa na kimiminika. Ina maana Roho Mtakatifu ameshuka kama maji. Haleluya. Ameshuka kama maji katika maisha ya mwanadamu. Ina maana ile hekalu ilikuwa inatoa maji ni picha ya Yesu Kristo. Ndio maana ukiangalia Wakorintho anasema nini? Ningali naweka foundation tuingie kwenye kitu kimoja. Wakorintho anasema nini? Wote waliunywea mwamba wa Roho, na ule mwamba waliounywea ni Yesu Kristo. Maana walipofika jangwani wakaanza kulia maji. Musa alipomlilia Mungu, Mungu akamwambia kwamba hapa jangwani kuna mwamba. Sema amen. Na ule mwamba waliposogelea, sikia nikwambie, Biblia inasema kama Mungu alimwambia Musa, nitakuwa juu ya mwamba, na yule juu ya mwamba nitakapokuwa, utapiga fimbo juu ya mwamba, ule mwamba utapasuka na maji yatatoka. Biblia inasema kwamba tulimwona Yesu akipigwa, kumbe amepigwa na Mungu mwenyewe. Ilibidi apigwe msalabani, afe, ili ule mto wa maji uliokuwa ndani yake uweze kutoka na kutiririka. Na ule mto ni Yesu Kristo. Na ule mto ni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu anafananishwa na maji? Sasa tunaingia kwenye kwa nini anafananishwa na maji? Anafananishwa na maji. Yeye sio maji, lakini anafananishwa na maji kwa ajili, na ndio maana watu wengi wanakosea, wanachukua verse vibaya, wanauzia watu maji makanisani, wanataka watu wanywe maji every day. Hapana, Roho Mtakatifu sio maji, utendaji wake ndio unafananishwa na maji. Haleluya. Haleluya. Niko naeleweka hapa? Tukimweka Roho Mtakatifu ni maji, tunampa limitation. Tunakuwa tunampunguza kwa nguvu zake. Lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya maji. Lakini utendaji wake pia unafananishwa na maji. Na ndio maana anasema kwamba yeye aliye na kiu aje kwangu na anywe maji. Ina maana kazi ya maji ni kukata kiu. Sema amen. Oh, haleluya. Anayekunywa maji huwa kiu kinaondoka. Na ndio maana Roho Mtakatifu ndani ya maisha, Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, nina maji, nikikupa maji hautaona kiu tena. Anataka kumwambia kwamba nina maji ambayo ni Roho, akiingia ndani yako kiu cha ukahaba kitakuisha moja kwa moja. Hautaanza kuwa na wanaume wa watu, utawaacha kabisa, utarudia. Ina maana Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mwanadamu huwa anamaliza shauku ya pombe. Oh, haleluya. Wewe unafikiria kwamba kuacha pombe ni kitu rahisi? Kuacha pombe ni nguvu za Mungu. Kuacha pombe ni Roho aondoe kiu. Sema amen. Unajua kuna vitu vingine kama hujavipitia utaona kawaida. Unasema, wewe unajua, mimi nashangaa wanalewa sana. Haujawahi kulewa. Usiongelee vitu ambavyo huvijui. Pombe kuiacha unafikiri ni rahisi? Bila msaada wa Mungu. Mimi nimelewa najua, sema amen. Mimi nimekunywa pombe sana. Tena nilikuwa natandika kabisa asubuhi saa 1 nishalewa. Aliyemaliza shauku ni nani? Si ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwanza hata pua yangu nataka, yani mtu akilewa nikisikia harufu ya mdomo wake nasikia nataka kutapika. Nilikuwa napiga hii. Imeishaje isipokuwa Roho Mtakatifu? Sema amen. Nakumbuka, unajua unaweza kuingia kanisani bila nguvu za Roho Mtakatifu, bila Roho yule ambaye ni kama maji anayeondoa shauku, utakuwa hapa ndani na unavutaka bangi. Kanisani kwangu zamani, wakati ningali mchungaji unaanza kuchunga kanisa, niko mdogo sana. Palikuwa na mkaka mmoja mrefu sana. Ule kaka kama anaanza kuabudu, utapenda, ana sauti likubwa. Unajua kuna watu wamejaliwa sauti. Unajua kuna watu wana neema ya sauti. Sisi tunahubiri hatuna sauti, kuna mtu ana sauti. Akisema hapa bila microphone watu wanasikia mbali. Utasikia tu wanaanza hallelujah. Miti inapepea, majani inapepea, wote wanasema wewe ni mfalme. Sasa anavyopanga maneno mdomoni, nikawa nasema huyu tukitaka kuhitimisha maabudu apewe yeye. Kumbe sio maabudu, ni nguvu ya bangi. Siku moja nimetoka karibu tu ya maabudu, nikatoka nje nikajisikia kwenda ule uwani. Nafika kule uwani, nimesogea hivi, nasikia kitu kimoja hivi. Sema amen. Mara kati nilikuwa shuleni na mimi nilipigaga hiyo kitu kidogo na marafiki wanaweza kukugeuza kwa kitu cha ajabu sana. Nilivuta siku bangi nikafaa siku tatu sijielewi, nikila ugali wa moto nalewa, nikila ugali wa moto nalewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena waliniwekea kwenye nini? Waliniwekea kwenye pombe. Chini mahali barikiwe. Sasa nikasikia kitu kama bangi bangi hivi, nikajibanza kidogo.
Nikamwona ametoka yule, anapaguza mdomo, anafungua bigiji, anatuma mdomo, anasema, ah! Siku zote hizi najua huyu jamaa anaabudu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kumbe anaabudu kwa nguvu za bangi. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani ya maisha yako, huwa anaondoa kiu cha zinaa, anaondoa kiu cha dhambi, anakufanya unakuwa mtu tofauti, unakuwa mtu ambaye ni mtu ambaye watu wakikuangalia hawakuelewi. Sema amen. Wakamwambia vipi kijiweni, unasema hiyo biashara nishamalizana nayo. Unajua bila Roho Mtakatifu mtu ni mnyama. Bila Roho Mtakatifu viwango vingine tutafanya vitu vya ajabu. Kinachosababisha mtu ameokoka, ameacha ugomvi, ameacha usengenya, ameacha dhambi, kwa sababu kuna maji mengi ndani yake imekata kiu cha dunia. Kuna watu disco Ijumaa akose kwenda disco. Nani amesema hivyo? Lakini kwa sababu Roho wa Mungu ametulia ndani yake. Unajua Roho wa Mungu akitulia ndani yako, hata tamaa ya fedha hutakuwa nayo. Nakumbuka zamani tulikuwa tuko wapagani mpaka unatapeli. Ukishatapeli, unatapeli na ile hela ufanyii nayo chochote, unaenda kunywa nao pombe. Huko wanakulaani, unaenda kunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema ee Roho Mtakatifu, pita kwangu kama maji, niondolee kiu cha dunia. Duniani hamna kitu special. Vitu vyote ni ubatili mtupu. Nilipatia mfano hapa. Ukisema Mungu nipe kagari hata kamoja baba, nipe kamoja, nipe baba, hata kaistika moja tu nakusii nipate ka usafiri. Mungu akikusogezea, Mungu nipe aria. Ukisogezewa aria, Mungu nipe BM. Unasogezewa BM, Mungu nipe V8. Unasogezewa V8, Mungu nipe Discover. Utajikuta kwamba hautosheki. Lakini ukiwa na roho wa Mungu, utembee kwa mguu, upewe gari, you are the same person. Unatosheka na kile ulicho nacho. Na katika maisha ukiwa unaanza kutosheka na kile ambacho uko nacho, Mungu anakupeleka level nyingine. Lakini kama una maisha kutokutosheka, Mungu hawezi kuvusha maisha yako. Anaona wewe ni fisi. Nikimvusha ataharibu maisha ya watu. Watu wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu tamaa, kutokutosheka. Akipewa huduma na Mungu, akipewa kuhubiri, anataka pia na atabiri. Akipewa kutabiri, anataka pia tosheka kwanza na ile level. Mungu anataka na Mungu yuko hivi. Mungu anakupaka kwanza kitu kimoja, anaona uaminifu wako katika kile kitu, anakusogezea kingine. Lakini kuna watu hawatosheki, ni shimo ndefu isiyokuwa na mwisho, na inachosababisha ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajapata nafasi. Roho akipata nafasi, utatosheka, utakuwa na mipaka yako. Sema amen. Sema ee Roho Mtakatifu niondolee kiu. Jambo la pili, Roho Mtakatifu kama maji huwa anauisha. Maji ni uzima. Sema amen. Maji ni nini? Maji kikauka unakufa. Nasema ongo? Sema daktari wako hapa. Maji kikauka watakimbia kuleta drip ili wakuwekee waokoe uzima wako. Sema amen. Uzima sio damu, tuna maji. Sema amen. Maana maji ni uzima. Mimi nina ushuhuda kwamba Mungu alianza kunitafuta tangu niko mdogo. Sema amen. Mama yangu alinishuhudia kisa kimoja cha ajabu sana. Anasema nilikuwa na mwaka mmoja nikapata ugonjwa wa surua na walikuwa hawajui, hawajawa na utaalamu. Kumbe napelekwa hospitali, kumbe maji yote yamefanya nini? Yameisha mwilini. Saa 6 usiku naanza sasa kutapatapa, naanza kuishi nyakati zangu za mwisho. Sasa baba mmoja jirani yetu akapita pale, anasikia mama analia, akagonga mlango na akamwambia, wewe mzee, mbona unampiga mke wako usiku? Akasema fungua mlango. Akafungua mlango. Ule mzee akasema, wewe mjinga sana unapiga mke wako. Ule mzee akamwambia, mzee, kama wewe usiingilie mambo ya watu, uliza kwanza kinachoendelea. Mama akamwambia, mtoto wangu, mtoto. Akasema kuna nini? Akachukua, akasema akanichukua na ulevi wake. Kumbe Mungu anaweza kutumia hata kilevi ili kuokoa mtu mmoja ambaye ana destiny ya Mungu. Akanipeleka kwa daktari mmoja mtaalamu, rafiki yake ambaye anatibu watoto, alikuwa amestaafu, daktari bingwa. Akamwambia huyu ni mtoto wangu. Akasema alikuwa wapi? Sasa alikuwa kwenye hospitali zile za, akasema mpeleke huko, nataka kuleta, manapeleka kwa ma specialist ambao hajui kitu, anataka kuleta. Akamwambia huyu akifa na kukata kichwa. Ule mlevi anaongea. Akasema huyu mtoto hana maji na asipowekewa maji atakufa huyu. Wakaangalia mishipa ipatikane, kwa sababu alikuwa mtaalamu, akaweka maji kwenye ngozi ya tumbo. After dakika chache nikarudia nikawa sawa. Ina maana maji ilitaka kufanya nikafa, na maji ambayo ni Roho Mtakatifu huwa analeta uzima mpya ndani ya maisha ya mwanadamu.
Haleluya. Sikiliza, Roho Mtakatifu akipita hata kwenye biashara yako ilikufa, inauishwa tena. Roho Mtakatifu akipita kwenye ndoa iliyokufa, uzima mpya unarudi tena. Roho Mtakatifu anaweza kuleta uzima hata kwa biashara yako, kwa uchumi wako. Aleti tu uzima wa kiroho, analeta uzima kila maeneo anayopita. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi sana vitu vyao vimekufa, lakini kinacholeta uhai ni Roho wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Acha Mungu amimine maji juu ya familia yako. Familia iliyokufa inaweza kurudishwa tena kwenye kiwango kipya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Katika siku ya Pentekoste natabiri juu ya familia moja, familia iliyokufa acha iuishwe tena, upendo uliokufa acha ufufuke tena kwa nguvu. Biblia inasema nini? Hata mti ukikatwa kwa harufu tu ya maji utachipuka tena. Kuna kitu kitachipuka tena, kuna maisha yatachipuka tena, kuna vitu vitachipuka tena. Mungu wa mbinguni akusaidie. Hata kama ulikuwa umekatwa, sikiliza, watu wanaweza kufikiri wamekukata, lakini Biblia inasema hata mizizi ikichakaa ndani ya udongo kwa harufu, hata kama umechakaa, Roho Mtakatifu ni maji, akipita kwako mizizi yako tena itapata tena uhai. Sikiliza, wanapokata mti wanafikiri wanamalizana nao, kumbe utabadilika. Ukikata tawi moja, ukichipuka yatakuwa matawi matatu. Oho, oho. Waliofikiri wamekumaliza hawajakumaliza bado, kwa sababu kunaye Roho. Walifikiri uchumi wako wameukalia, kunaye Roho ambaye ni maji, atauisha tena, utachipuka tena kiuchumi, utachipuka tena kihuduma, utachipuka tena katika afya yako. Yawezekana wamesema kizazi chako kimekufa, kunaye Roho Mtakatifu kama maji, atapita kwenye kizazi chako, atakifufua tena, na miujiza itafanyika, na anayeamini asubuhi ya leo inatokea katika maisha yake. Oh, kuna kitu asubuhi ya leo. Haleluya. Ayubu anasema hata kama mti ukikatwa kwa harufu ya maji. Ni Ayubu sura ya 14, ukisoma huko chini utaangalia. Ina maana kuna maisha, haijalishi madaktari wamekupa ripoti yao, kunaye Roho anaweza kuifanya figo yako ikauishwa tena. Anaweza kufanya kwamba moyo wako ukawa mpya tena. Anaweza kufanya kizazi kilichokufa kikawa tena kizima kipya na kikatoa watoto ambao wanatoka from heaven. Kuna vitu vitachipuka tena, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo nakuja kukuletea ujumbe kwamba huyu Roho kama mto atiririke ndani ya maisha yako, atiririke kwenye relationship zako. Kuna watu relationship zao zilikuwa zinawaletea hela, zilikuwa zimekufa, lakini kuna relationship zingine inaenda kuinuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho anauisha, Roho analeta uzima, na uzima anaoleta sio uzima wa nyama, ni uzima kutoka mbinguni, na kinachotoka mbinguni hakuna atakayeweza kukizuia. Yawezekana afya yako imekufa, lakini kunaye Roho anaweza kuuisha afya yako ukawa tena mpya. Haleluya. Sikiliza, kama wanapeleka magari kwenye garage zinatoka mpya, kuna garage nyingine iko mbinguni. Na hiyo garage ya mbinguni ndo hapa MICC umejikuta asubuhi ya leo. Uko kwenye garage ya Mungu, acha Roho apite akuuishe tena. Utakapotoka kwenye ukumbi huu, watu waliokujua watashangaa, kwa sababu kuna level mpya na season mpya inakuja na maisha yako. Haleluya kanisa. Hatua ya tatu, maji kazi yake ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Maji kazi yake ya tatu ni kufunua anwani iliyojificha. Hallelujah. The hidden identity. Hallelujah. Unajua kila mwanadamu hapa chini ya jua ana anwani mbili. Ana anwani inayojulikana na anwani isiyojulikana. Anwani inayojulikana ndo lile jina lako, unaitwa kama Mr. Faraja, lakini mtoto wa mzee Faraja. Hilo watu wanakujua na babako anakujua wewe ni Faraja. Lakini kuna anwani iliyojificha ndani ya maisha yako, na ile anwani ni destiny yako. Oho, naongea na mtu hapa. Acha nikupe kitu kimoja, exercise kidogo. Nani anaamini hapa kuna miti hapa? Hapa. Unaamini kana kuna miti hapa? Tukiacha kuingia kwenye kanisa tunaanza kumimina maji hapa. Hapa. Kila siku. Tunaweza kushangaa mpera ukatokea hapa. Ha?
Tuache kuingia kwenye ukumbi pastor, tufanye hata miezi mitatu atuingie hapa, tunamimina maji every day kwenye, hata kama kuna simenti, maana chini ya simenti kuna ardhi, maana maji yatapenya kwenye simenti, yataikuta ardhi. Ile ardhi ina mbegu ndani yake. Ndani yako kuna mbegu. Biblia inasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu ya haradali. Ni kambegu kadogo sana, lakini kalipochipuka kawa mti mkubwa na ndege wa angani wakaja kutua. Haleluya. Unajua wakati Yakobo anambariki Yusufu alisema wewe ni mti na matawi yako yatavuka ukuta. Wewe ni mti na matawi yako yatafanya nini? Destiny yako ikianza kuchipuka, hakuna ukuta utakaoizuia. Destiny yako ikishaanza kuchipuka, hakuna mchawi atakayezuia. Na akitaka kuzuia atakufa, kwa sababu sikiliza, mti ukiuzuia unaweza ukapasua ardhi. Ndani yako kuna mbegu, ni destiny yako. Sikiliza, hivi tulivyo hapa, usimdharau mtu. Kuna mbegu kidogo iko ndani yake inasubiri maji. Maji yakiingia, sikiliza, hivi nilivyokuwa mimi, baba yangu alikuwa anasema nachukia sana kuwa na kitu kama wewe kwa sababu ya utundu na kutokusikia, lakini alikuwa ajui kama mimi ni ardhi. Asema amen. Mimi ni ardhi, jina la Bwana libarikiwe. Na ndani yangu mna mbegu, na hiyo mbegu ni apostolic, ilikuwa imejificha ndani. Kuna mtu yuko hapa ni tajiri mkubwa. Kuna mtu yuko hapa ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Hata sisi tunahubiri ni wadogo kuliko yeye. Oh. Unajua kuna mtu mwingine amekaa hapo ni mtu mwenye upako kuzidi huu tulionao. Ni mtu ambaye ni askofu mkubwa sana atakayetokea kesho, lakini amekaa kwenye benchi. Ule askofu ni mbegu imejificha ndani, lakini siku maji itaingia na kugusa hiyo mbegu, itaanza kuchipuka. Watu hawatakuita tena Faraja, they will call you bishop. Kuna anwani ndani yako, usijidharau. Sikiliza niseme na wewe, hakuna kitu ambacho Mungu alifeli kukitengeneza. Hata kama huna mikono, Mungu hajafeli. Sema amen. Oh, hakuna bidhaa ya Mungu ambayo ni feki. Feki ni ya Kichina. Lakini bidhaa ya kutoka kwa Mungu, hata kama una macho, wewe sio feki. Ndani yako mna mbegu inaweza ikachipuka ikachange maisha yako. Na ile mbegu iliyo ndani ya maisha yako haiwezi kuchipuka bila msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu anataka kusema na mtu mmoja, ndani yako kuna mbegu. Haijalishi familia yako ni familia maskini sana. Unajua kuna watu wanashindwa kusonga kimaisha, wanasikitikia vitu ambao hawezi kubadilisha. Sema amen. Sikiliza, ukishazaliwa na mkulima ambaye hakusoma, ndio imekwisha hiyo. Hata usikitike, you cannot change it. Sasa cha kujua ni kwamba huyu mkulima ni way tu. Unajua kuna njia nyingine ni njia ya mashimo mashimo, lakini inaweza kukufikisha. Kuna nyingine ni ya lami. Sema amen. Kwa watoto wengine wamezaliwa kwenye njia ya lami. Sasa dereva anaendesha kwenye lami na kwenye mashimo mashimo. Ule dereva mashimo mashimo ni very dangerous. Ukimweka kwenye lami atafanya mambo ya ajabu sana. Na huyo kwenye lami ukimpeleka kwenye mawe, kama hii barabara unafikiri mimi naweza kuendesha gari vizuri hii barabara kuja kanisani? Kwa sababu nazoea kuteleza kwenye lami. Sema amen. Lakini nikimpa Pastor Michael, nikimpa wazee, ningewaona hawa wanajua kisa kuweka tairi hapa. Mimi nikija na gari, nikirudia na garage. Na wewe umezaliwa kwenye maisha ambayo ni mawe mawe, maisha haya, yani familia yenu haina nembo, haina jina, ni kifamilia familia hakina jina. Sikiliza, atakaye change jina familia yako sio baba yako, ni wewe. Kuzaliwa maskini is not a problem, lakini kufa maskini ndio problem katika maisha yako. Kuna kitu kiko ndani yako. Mungu ameweka mbegu ndani yako. Hata sisi wachungaji hatujui, hata baba yako hajui. Unajua wakati baba yake ya Daudi anampeleka Daudi porini, alikuwa hajui. Sasa aka kasiende jeshini, aka nikaboga, acha kaende kachunge ng'ombe. Hata wakati alikuja kumuuliza, nataka mfalme, kwa sababu angelikuwa anajua angesema kaniletee Daudi. Aleta kina Shama, aleta wale kina Adabu, alileta wote saba. Wakamuuliza ndo atasema ndo wote, hakuna ndo wote hao. Samuel akasema leo unabii umepiga chenga. Leo network imepotea. Akamuuliza ndo wote. Sasa kuna kamoja kaka kule porini. Ina maana kwenye orodha ya watoto wa babake Daudi, Daudi hakuwepo.
Lakini ndani yake, pamoja alikuwa nyuma ya mbuzi, ananuka harufu ya mbuzi, ndani yake palikuwa na mbegu ya kifalme. Na hiyo mbegu ya kifalme ilikuwa inasubiri mafuta, ilikuwa inamsubiri Roho Mtakatifu ashuke juu yake hili kilicho ndani yake. Maana alipopakwa mafuta, kitu cha kwanza alichokifanya ni kupiga Goliati. Sema amen. Sema amen. Kuna kitu limoja limesumbua familia yenu generation to generation, wewe ndio utamalizana nalo. Oh, hujanielewa vizuri. Familia yenu watu maskini, hawana maendeleo, lakini lile jitu lilipiga babu yako, babu yako na babu yako na baba yako na mama yako. Atakaliangusha ni wewe binti umekaa pale. Atakaliangusha ni wewe. Sema amen. Unajua kuna wakati Daudi alitaka kwenda vitani, akamwambia mzee, yule Goliathi ulipigana naye sio hawa, maana palikuwa na magoliati wengine wana vidole 6. Daudi akataka kuingia, akataka kufa, akamwambia mzee kapumzike, utakuja kuzima taa bure. Kapumzike. Hii ni generation mpya. Hii ni generation ambayo tunapambana na magoliati tofauti. Na hii generation ni mpya ambayo wewe utaangusha majito. Kuna mbegu iko ndani yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Sikiliza, usikate tamaa. Usiangalie kwamba kuna, unajua ukiangalia kanyumba kenu baba yako alikufa kuacha hata kajumba, achana naye. Ndani yako kuna mbegu, sema amen. Hata kama hujawahi kuota ndoto juu ya maisha yako, kuna kitu ndani ya maisha yako. Hakuna mtu aliyekuja empty katika dunia hii. Mungu hakukuleta bure. Alipokutuma duniani ameweka mbegu ya kimungu ndani ya maisha yako. Haijalishi hujui Kiingereza, unaongea Kisukuma tu, it's not a problem. Utaongea Kisukuma lakini utaajiri wanaongea Kiingereza. And they will call you boss. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Kuna maji itatiririka leo asubuhi ya leo. Sikiliza, niko nasikia kuna maji itatembea kwenye mtu, kwenye maisha ya mtu mmoja. Kuna destiny moja hapa ita change. Unajua wakati nimekaa pale nataka kupanda madhabahuni, nikawa nasikia Mungu anasema nizungumzie hapa hapa kwenye hiki kipengele, sikukipanga. Hapa kuna ardhi. Hallelujah. Biblia inasema hauta tena ardhi yako haitaitwa tena Hefsiba, bali ardhi yako itaolewa. Wewe ni ardhi. Unapotembea ni ardhi. Heshima ya ardhi sio rangi yake. Heshima ya ardhi ni kile kinachotoka ndani yake. Na heshima yako sio jinsi ulivyo hapa. Acha watu wakudharau, let them talk. Sema amen. Acha wao waongee. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nimeokoka, rafiki yake baba yangu alinikuta na hubiri sokoni, akaja kumwambia baba yangu, anasema ule mtoto anatutia aibu, anakuwa na kichaa, mkataze. Babangu akanikuta akaniambia unanitia aibu, toka. Babangu alikuwa hajawahi kunipiga maisha yangu yote, nimepigwa wakati nimeokoka. Akanifukuza, mamangu analia. Nikamwambia mamangu acha niende. Baada ya miaka nikawa kapasta kadogo kadogo, katoto katoto kadogo, niko na 20 something, niko kwenye mji ule wa Moba. Kumbe ule baba alishamisha kule, ni administrator anasimamia wilaya huko. Mke wake akapata kichaa. Alipopata kichaa, yeye alikuwa safarini, peleka kwa mganga imebuma, peleka kwa mganga imebuma. Wakamwambia kuna kapasta kamoja kule kanaweza kumwombea. Kale kapasta ndo hako walikwambia wakafukuze kwao. Wanamleta tena Mungu, kwa sababu Mungu akitaka kufundisha watu adabu, dakika 30 yuko nomo. Alipojitambua akaniambia, Samuel, unakuja kuomba na wewe hapa? Nasema ndio. Kisha akamwambia aliyekuombea ndio Yesu. Yesu wangu. Mume wake amekuja safarini. Akamwambia yule mke wangu tena nifanya makusudi, sikutaka kumwachia. Anambia utakaa hapa kwangu wiki moja. Endelea na maombi kidogo, naangalia kama vibwengo havitarudia tena. Sasa na mzigo wote wa kula hapa nyumbani huko juu yako. Wamenilisha, sema amina. Tena kipindi nilikuwa niko vibaya, nina upako lakini sina hela. Sina mali, barikiwe, sema amen. Walinilisha, sema amen. Alafu ile siku mzee anakuja jasho, anakuja pale amepaki gari, ameshuka, anakuta pale tena ananiangalia tu, anaingia. Akakajinga amefuata nini huko? Ameingia ndani. Ani ni nini mke wangu? Akasema, hey, nilikuwa nimekwisha mume wangu. Lakini huyu mchungaji aliniombea ndio nimerudi. Yuko wapi yule mchungaji? Anambia si ni yule ambao umempita hapo.
Huyu Samuel, ule mzee alikuwa anataka kama kuna uwezekano ardhi ifunguke, azame apotee. Nikaona tu anakuja tu, baba unisamee, na kwa baba yake sasa. He was my father, lakini baada ya kile kilichokuwa kimechipuka, mimi nakuwa baba yake. Hata daddy samahani. Unajua hatukuwa naelewa kusudi la Mungu. Kumbe wewe akasema na pale nilikuwa na tatizo, serikali naifuatilia, ni sina document vizuri. Akasema biashara hiyo imeisha. Kanisani kwako akawa nasali wakuu wa polisi, wakuu wa serikali. Wananiita baba. Nilikuwa tena unajua ukiwa na kanisa ambao kuna watu wanafanya kazi serikalini, nilikuwa mpaka na maaskari jeshi. Kanisa ambao unasali na askari jeshi ina nidhamu kupita ya civilian. Civilian wana madharau, lakini ukiwa na askari jeshi kanisani kwako hawakusalimii hivi ni. Na fungu la 10 wanaleta kwa ukiambia tunakutana hapa saa 2, wao saa 2 kasoro they will be there. Lakini civilian watakuja saa 3. Alafu nikipita mtaani ndo anasema kale ndo kapasta kamkuu wa wilaya. Ndo kama mimi kale. Natembea kwa mguu niko nyanga nyanga. Na ile kipawa kimesikiliza, kuna kitu kitachipuka ndani ya maisha yako. Na sio kidogo, ni kikubwa. Utakuwa ni jitu likubwa, alafu watu watakuja kukaa kwenye matawi yako. Unahitaji maji, kuna vitu viko ndani yako. Hata wale watoto wako kuna vitu viko ndani yao, watachange historia ya familia yako. Usiwadharau, acha Roho Mtakatifu kama maji yapite katika maisha yao. Sema ndani yangu mna mbegu, mbegu ya kifalme. Kama baba yangu alishindwa, sio mimi. Mimi viwango ambao babangu hakufika nishavivuka. Sema amen. Nishavivuka. Na ninaendelea. Sema amen. Katika maisha yako kuna mbegu, lakini roho akipita kuna vitu vinachipuka. Hata mama usimdharau mume wako, kuna mbegu. Maana kuna wanawake wengine akimwona mume wake ana kitu anamdharau. Sema amen. Kesho utamwona kwenye TV. Shenda na mtu kamoja ka ajabu kula, afu yeye anaibuka sasa. Ndio anaanza kuona, alikuwa huyu Bogazi alikuwa mume wangu. Huyu Bogazi ni wewe, sio yeye. Sema amen. Hallelujah. You need the revelation katika maisha yako. Kuna mtu mwingine, mimi namwambia mke wangu wakati nikuja kuchumbia ninalala kanisani, walikwambia watakupeleka wapi? Hizi nchi zote nimekutembeza, baba yako ndo amekutembeza. Hii fahari yote umeona kwenye maisha yako ni baba yako mzazi. Hata baba yako hakuwahi kufika huko unakofika. Nikasema nilikuwa nimeelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema ndani mna mbegu, jina la Bwana libarikiwe. Usimdharau mtu, ndani yake kuna mbegu itachipuka kesho. Kuna maji, kwa harufu ya maji kuna kitu kitachipuka. Una destiny kubwa kijana mwenzangu. Acha kuharibu destiny yako. Dada yangu, acha kuharibu destiny yako. Usizinizini na tu watu, achana nato. Protect yourself. Siku maji yatapita, utakuwa ni bonge moja la mwanamke. Unajua roho akichipua vitu ndani yako. Hata tutuka, unajua unaenda barabarani umeokoka, tu watu tukikuona tu bado. Lakini ukiwa na roho ya Mungu, ukigeuka sasa, samahani nifikiri ni shangazi yangu. Hallelujah. Utisho uko ndani ya maisha yako. Vijana watu wanafikiri, vijana wale wanafikiri kuzinizini na wanawake ndio ubingwa. Sema, mimi napiga tu. Unapigika. Unafikiri unapiga? Mimi na mega tu, unamegwa. Sema amen. Kutokuzini sio ujinga. Unajua mimi nimefanya counseling sana sana, nimekaa kwenye deliverance. Nimefanya counseling na mabinti wengi. Si mtu amebeba kaka jina kama anabeba kwenye boda boda, kananipeleka sehemu. Dada mmoja huko mbele anapita, ana umbo la samaki. Kisha ananiambia blow check. Blow check. Nikasema ni check nini? Blow unazingua. Pisi kali ni ndio maana mnapinduka na maboda boda mnakufa. Akashtuka nasema niweza wewe pisi kali unajua amebeba nini yule? Body ndo ndani mna nini?
Kuna binti moja alikuwa anasoma kule Udoma, amefanya ametubu, mapepo yalilipuka na shinda, nikapambana yakatulia. Akaanza kutuma sasa mimi ni mchawi. Mwaka wa kwanza, miezi 6 ya chuo, alichazina wanaume 16. Amebeba, anasema nimebeba mbegu zao zote za kiume, alafu nimebeba na nyota zao. Hawatakuja kupata watoto maishani mwao na watakuwa na maisha kama vile waendesha mkokoteni mpaka wakutane na Mungu wa kweli. Wewe una mega tu. Mina mega tu. Minapiga tu. Acha roho, protect yourself. Kuna mbegu ndani ya maisha yako. Unajua kuna wakati mwingine unaoa ovyo ovyo, acha mbegu ichipuke, utapata mwanamke bonge moja la mwanamke anaenda na kitu ndani ya maisha yako. China wale barikiwe. Mungu wa mbinguni akusaidie. Maji yanafanya nini? Yanafanya vitu vichipuke. Naongea na watu hapa. You have a great destiny. Una destiny kubwa. Na destiny kubwa haitokani na familia yako. Unajua wakati Mungu anamtembelea Gideon alimwambia nini? Ewe shujaa. Akaanza, familia yetu ni ndogo, familia yetu ni maskini. Udogo wa familia yenu, hata baba yako alikuzaa ni mchawi, is not a problem. Ni njia ya kupitia tu. Lakini wewe sio mchawi. Wewe ni mtu mkubwa sana. Hata baba yako ni mganga wa kienyeji, is not a problem. Acha endelee na uganga wake. Wewe ni njia ulipitia tu. Wewe ni mtu mkubwa katika maisha yako. Utashangaza hii dunia. Na siku utashuhudia kama mimi ni mtoto wa mganga, hawataamini. Sema Bwana Yesu, mto wa maji ambaye ni roho wako apite kwangu. Roho, hatua ya 4, roho, maji yanazalisha. Sema amen. Maji yanaondoa utasa. Haleluya. Hakuna ardhi yoyote itakaozaa bila maji. It's true. Sema amen. Hata nikupeleke. Mariam hakuweza kumzaa Yesu Kristo bila Roho Mtakatifu. Maisha yako ni ardhi. Ili vitu vipya vianze kuchipuka, unahitaji Roho Mtakatifu kama maji. Kuna watu maisha yao haizae kitu. Ukimpa fedha haitazalisha. Ukimpa kitu kinakufa. Ukimpa duka inakufa, ukame unaingia. Acha Roho apite, kila kitu utakachokigusa kitaanza kuzaa. Anasema mahali mto huyo ulipopita, miti ikaanza kutoa matunda. Sikiliza, maisha yako itatoa matunda mwaka huu. Oh, kuna mtu anasema kila kitu nafanya kiendeki. Acha, ilikuwa ni season nyingine. Kuna season mpya ambayo ni season ya Roho Mtakatifu. Kuna vitu vitachipuka, matunda yatachipuka, uchumi utachipuka, baraka itachipuka. Ile tumbo iliyokataa itazaa watoto. Sikiliza nikwambie, waliopata tatizo la kuzaa huwa hawazai watu wa kawaida, huwa wanazaa watu tofauti. Oh, Sara alipata shida ya kuzaa. Na alipozaa alimzaa Yusufu, akasema kila mtu atakayesikia habari atacheka pamoja na mimi. Unajua wakati Rakeli amezaa, alizaa mtoto anaitwa Yusufu. Sema amen. Oh, unajua kazi ya Yusufu ni kuondoa aibu. Yusufu Arimathayo aliondoa aibu ya Yesu Kristo. Alimzika kwenye kaburi ya kifalme. Yusufu wa Mariam alikubali kumbeba na ujauzito wa juu umetoka wapi? Yusufu wa Rakeli alifunika aibu ya ndugu zake ya njaa. Ina maana kuna kitu kitazaliwa ndani yako kitafunika aibu yote. Kuna Yusufu atazaliwa ndani yako. Kuna maji, karama itakayotoka ndani yako ni karama Yusufu. Ajira itakayotoka ndani yako ni ajira Yusufu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu naona jangwa likipotea. Sikiliza, naona jangwa likibadilika ikawa ni msitu mkubwa uliojaa majani. Ukame utaondoka. Umepitia ukame mkubwa, acha maji yapite. Kuna ukame umepitia, acha maji yatiririke kwenye maisha yako. Acha maji yamwagike kwako. Acha Roho atembee kwako. Atachipua vitu vipya ndani ya maisha yako. Kuna vitu vitautasa utaondoka. Mambo mapya yatatokea katika maisha yako. Inawezekana kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Maji pia huwa inasafisha. Sema amen. Maji husafisha. Roho Mtakatifu anaweza kukusafisha. Hapana kwenda kwa mganga akusafisha, akuoshe maji. Kuna maji ambayo inakusafisha bila aibu. Ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu nenda kwa mganga ni libaba lizima la wanaume linaanza kukusafisha we mama mzee. Acha Roho akusafishe bila aibu. Unajua watu wanapenda uganga sana. Kila kitu kwa mtaalamu. Mtaalamu, kuna mtaalamu mkubwa ni Roho Mtakatifu. Irizi kubwa ni Roho Mtakatifu.
Unajua mimi na bonge moja la herizi, sema amen. Ni herizi Roho Mtakatifu, sema amen. Unajua nilienda kufungua kanisa, watu wanashinda hata kunisalimia, wanajua ni mganga Concord. Wakitaka kunisalimia, Bwana Yesu asifiwe, kunyosha mkono, anasalimia hivi. Amina. Wakasema yule akikusalimia anakunyonya nguvu. Kumbe nanyonya. Sema amen. Tena nilipenda sana, nikasema mimi ni hatari. Mimi ni mchawi wa ajabu, ukija kwangu na kumeza kabisa. Sasa watu wengine wakaanza kuja kumuona mchawi ni nani, wameokoka na kubakia hapo. Sema amen. Acha kutafuta herizi. Yesu herizi inatosha. Acha Mungu akusafishe, aondoe uchafu, aondoe dhambi, aondoe laana ili upate kungarishwa tena upya. Sema amen. Unajua mtu ambaye anaoga maji kuna vitu vitatu vinatoka ndani yake. Kwanza, uchafu unatoka. Pili, harufu mbaya. Tatu, mpauko unaondoka. Unajua kuna watu anapiga, unajua sikia, nataka niseme nayo kitu kimoja. Kuna watu ukimsogelea hivi ananukia vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho ananuka. Dada mmoja nilikutana naye miezi iliyopita, nikamwambia dada, naona katika ulimwengu wa roho unanuka. Na hii inasababisha sio. Akasema pastor, umejuaje? Nikamwambia kwanza ukimsogelea hivi ana perfume kali, inapendeza, inavutia. Ananiambia kila mwanaume nikianza naye tu uchumba ananiambia nanuka. Nikijinusa hivi naona niko sawa tu. Nikamwambia haunuki kimwili, unanuka kiroho. Wanaweza kukupa harufu mbaya katika ulimwengu wa roho. That is why watu hawakaaki na wewe muda mrefu. Mkianza urafiki wanakukimbia kwa sababu una smell vibaya. Lakini roho akipita huwa aondoe harufu ya mwili, anaondoa harufu. Unaweza huko katika mwili unanuka jasho, lakini katika roho watu wanakusogelea. Tunakuwa mkaka mmoja alikuwa anatabiri, ukimsogelea hivi kikwapa. Lakini karama ya unabii, unaona watu wenye heshima zao wanavumilia tu ile harufu, lakini wako pale pale. Mmoja akavunja ukimya akasema, kaka na neema hatuwezi kumwacha harufu, acha nimpeleke dukani nikabadilishe mavazi yake. Ina maana unaweza kunuka katika dunia, lakini katika ulimwengu wa roho unanukia. Roho anaondoa laana, Roho anaondoa ishara mbaya katika maisha ya mtu mmoja. Acha unukie kwa jina la Yesu Kristo. Unajiuliza wanaume wanakukimbia kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kibaya. Acha tujifunze kitu kimoja kumalizia. Roho Mtakatifu ametoka katika hekalu, lakini amekuwa na hatua nne, ndo namalizia hapo. Biblia inasema kwamba ule mto ulipotoka hekaluni unaanza kwenda, hatua ya kwanza ulikuwa kwenye viwiko. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Ina maana dimension ya kwanza, Roho wa Pentekoste anaposhuka kwenye maisha ya wanadamu huwa anaanza kwanza kwenye viwiko. Sema amen. Kwa nini viwiko? Analeta kitu kinaitwa zeal, analeta ile nini? Kwa Kiswahili inaitwa ni, acha tusome. Twende katika Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 15. Nataka nimalizie hapa dakika 20 namaliza. Haleluya. Haleluya. Uko hapa? Sema, e Roho Mtakatifu, pita kwangu, unisafishe, mbegu iliyojificha ipate kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, mimi kwenye maisha yangu nilikuwa nafanya hivi. Mhubiri akiwa na hubiri, kuna kipengele kikitachi maisha yangu na note pembeni, nikirudi nyumbani naenda kukiombea. Inawezekana kuna mtu mmoja hapa ana great destiny lakini amekata tamaa, akifikiri yeye ni wa bure, amekwisha. Kumbe kuna kitu na maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nenda nyumbani, pita kwangu ili kile kilichojificha kipate kujitokeza. Mwambie Roho Mtakatifu, niondolee harufu mbaya, unitakase, uniondolee laana. Twende Waefeso sura yake ya 6 mstari wake wa 15 inasema hivi. Haleluya. Tuseme pamoja. Na kufungiwa miguu utayari. Tuseme pamoja. Na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Ina maana yake hapa Paulo anaanza kumwambia watu wa Efeso, vita vyetu sio vita vya damu na maji.
Akaanza kuambia silaha ambayo atakaovaa. Anasema kwamba wavae viatu. Viatu kwenye miguu yao. Ina maana viatu vinaishia wapi? Kwenye, ina maana ni utayari. Ina maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya maisha ya mwanadamu, dimension ya kwanza analeta zeal, analeta ule utayari. Unajua mtu roho akishaingia ndani ya mwanadamu hamtamzuia. Anakuwa yuko tayari kwa kila kitu kwa ajili ya Yesu Kristo. Anakuwa yuko tayari kwa ibada, kwa maombi, hata yuko tayari kwa kwenda mbinguni. Sema amen. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli walipokuwa baada ya wanaposherehekea Pasaka, aliwaambia wavae viatu maana wawe tayari kuelekea Kanaani. Ina maana Roho Mtakatifu anatupa utayari wa kwenda mbinguni, anatupa utayari wa kumtumikia, anatupa utayari wa kuja kanisani. Hii ndio hatua ya kwanza. Bila utayari hautafanya kitu ndani ya maisha yako. Anainua ile bidii, utayari. Ukimwona Mkristo hayuko tayari kwa ibada, hayuko tayari kwa semina, hayuko tayari kwa maombi, bado Roho hajafanya kazi yake. Maana Roho anaifanya miguu ya mtu inawasha. Sema amen. Miguu ya mtu haiwezi kutulia kwa ajili ya Yesu Kristo. Miguu inawaka moto. Biblia inasema kwamba ni nzuri miguu ya wale wanaotangaza habari njema. Ina maana mtu ambaye ameokoka hata kama hajajua verse, utashangaa atafika tu kwa mtu anaanza kusema Yesu anakupenda, njoo kanisani kwetu. Inatosha. Sema amen. Utayari wa habari njema sio kwamba unajua Biblia imesema katika Ezekiel, Biblia haipo hiyo. Sema ndugu, unajua kwamba Yesu anakupenda. Wewe wa kuandalia kwenda motoni. Yesu anakupenda sana, ana msaada kwa ajili yako. Njoo kanisani. Na kwa sababu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu, mtu anakuja. Akifika hapa anakutana na injili ambayo Pastor Michael anaichapa, yeye mwenyewe anasimama tu anakuja, jamani, najisikia kuokoka. Alifanya kazi ni wewe. Ukiona mtu anashinda kushuhudia, anashinda kuleta mtu kanisani, ina maana bado Roho wa Mungu hajaanza hata kugusa miguu yake. Ana uvuvio tu, ana harufu ya maji, lakini maji hajagusa. Ina maana hata sisi kama tuna utayari wa kutumikia Mungu ni kwa sababu ya Roho wa Mungu. Hatua ya pili anasema maji yalifika wapi? Magotini. Roho anapoleta utayari, kitu cha pili anampeleka mtu kwenye maombi. Sema amen. Ukienda Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ya pili, Biblia inasema wakati Yesu amebatizwa katika maji, yule Roho akashuka juu yake kama ua. Aliposhuka juu yake kama ua, baada ya kutoka kwenye maji, Roho akamuongoza jangwani kufunga siku 40. Unajua test ya kwanza, safari ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu Kristo akiwa ametoka kwenye maombi, kwenye kubatizwa, safari ya kwanza haikuwa kuhubiri, ni kwenye maombi. Ina maana Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako anainua maisha ya magoti. Sema amen. Magoti ni maisha ya maombi. Sikiliza nikwambie, magoti yako inaweza kuchange historia ya familia yenu. Haujui nguvu ya maombi. Mimi wakati nimeokoka, nimeokoka peke yangu. Mimi mmoja katikati. Tena unajua kitu cha ajabu? Wakati tulikuwa sote Wakatoliki, kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, wadogo zangu wawili waliingia kwenye dini inaitwa Mungu Samaki. Ushawahi kusikia dini hiyo? Mungu Samaki. Kwenye dini hiyo iko hivi. Ukishakuwa wale ambao wanasema wamejazwa Roho Mtakatifu, dini ya kipumbavu kabisa. Wale ambao wanajazwa Roho Mtakatifu, ina maana yake nikitembea nikienda kwa rafiki yangu, niko pale nje, nikivua viatu naacha pale nje. Ina maana rafiki yangu akija na kwake, akikuta viatu vyangu naye anaondoka. Ina maana kila kitu kiko ndani mle ni halali yangu, na mke wake ni halali yangu. Ndio wale ambao wamejazwa Roho kwenye hiyo dini. Sasa wadogo wangu walikuwa kwa Mungu Samaki, mama Katoliki, wengine Katoliki, nimeokoka peke yangu. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. You can't believe, wote ni watumishi wa Mungu. Mungu Samaki amekimbia. Ni manabii wale wadada ambao walikuwa kwa Mungu Samaki. Maombi yako inaweza kuchange historia ya familia yako. Maombi yako inaweza kubomoa ile madhabahu inasumbua familia yenu. Maombi yako inaweza kukufungulia milango ambayo haijawahi kufungwa kwenye maisha yako. Maombi yako sikiliza, maombi ya mtu inaweza kumpa vitu ambao hajawahi kuvipata katika maisha yake. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuanzisha kanisa nikakosa kiwanja. Ndo kitu ambacho mimi sijawahi. Nilimuombaga Mungu, sitaki naweza kuanza mpangaji leo, kesho na bonge moja la kiwanja. Ndivyo nilivyo. Na yote imetoka kwenye magoti. Kwenye magoti kunatoka vitu. Kuna vitu hauja access kwa sababu hauna maisha ya maombi. Na hivyo amekuletea TikTok. Utafikiri aliumba ni babu yako. Unaamka na TikTok unakula na, yani uko kwenye meza unakula ugali.
Sasa ungekuwa nayo bidii, unaacha hata kula, unasema Baba, katika jina la Yesu, madhabahu iliyosumbua familia yangu naibomoa. Kisha narudi tena, haleluya, katika jina la Yesu. Unameza na maji, haleluya, nabomoa na ya kwao mama, katika jina la Yesu. Lakini wewe ni TikTok na Facebook. Omba maisha yako kijana, you are wasting your time. Time, sikiliza, hivi ungali haujaoa na hujaolewa ndio wakati wa kuomba. Ukishaoa na kuolewa kuna majukumu. Una katoto kanalia, utafunga. Ndio wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Ndio wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Mungu amekupa nafasi nzuri. Vijana wale walalaki, hata sisi tulikuwa tunalala kanisani miezi na miezi. Tunatafuta uso wa Mungu. Tuna shauku ya karama. Unajua kanisa la siku za mwisho hawanaga hata shauku na karama. Sisi tulikuwa tuna shauku na karama. Nikiona mimi nakumbuka mara kwanza baba yetu ametuacha pale, tuko waombezi, tunaombea kanisa. Wakamleta mtu wa mapepo. Walipomleta mtu wa mapepo alikuwa mdada. Tukaanza kumwombea. Kwa jina la Yesu, pepo toka. Pepo anasema niende wapi? Tunamshika kichwa. Pepo toka, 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 toka. Tunakanyaga na macho. Anasema mtamtoboa macho. Pepo ndio anatushauri, mtamtoboa macho, hamna moto. Tunasikia timu, yani tukipinga tunampiga ni yule dada. Afu pepo ametuzalilisha. Tukasema hii biashara hapana. Mpaka sema baba aje, baba amekuja kutokea, pastor amekuja kutokea jioni. Ameingia tu, ile anaingia tu kwenye chumba cha maombi. Pepo anasema anaondoka. Naenda namwacha. Naenda hajamgusa. Kutoka bab chini ameamka. Nomo. Tuka kama wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Anasema mpaka wakati gani nitachukuliana na nyinyi? Nikarudi, tunarudi tumeloa. Dada watu akatuuliza mbona amevimba macho hivi? Tukasema ndio hivyo alivyokuja. Kumbe sisi ndio tume. Lakini tulipoamua sasa hii biashara kuzalilishwa na mapepo hii inatosha, tukaanza kumtafuta Mungu wa Baba sasa. Tafuta Mungu wa Baba sasa. Leo hata niko nakula ubwabwa. Wakimleta mtu wa mapepo pale, niko naendelea kula mbona, naambia wewe nikimaliza ubwabwa ondoka. Anaondoka. Unafikiri nini? Leo mimi si nifunge kwa sababu ya kukemea pepo. Tafunga kwa sababu ya mambo mengine. Mimi nakula ubwabwa, niko naambia pepo nikimaliza ubwabwa na wewe ushapotea. Anasema yes sir. Na anaondoka. Na ikutokea bure, tumeomba na tuendelea kuomba mpaka leo. Unajua kuna siku nimeomba mpaka na mzee wangu wa kanisa ni daktari, akasema kuanzia leo sitakuja tena kudharau mtumishi wa Mungu. Nilipika 21 days tena nyumbani kwake, niliomba chumba. Ile siku ya kumaliza sasa nilikuwa nakula vitu matunda kidogo, siku matunda tu siku 21. Ile siku ambayo nimemaliza, kumbe sukari kwa imefanya nini? Imepungua. Nimekunywa chai nimezimia. Wow. Hey! Akashtuka, lakini kwa sababu alikuwa daktari akasema huyu amepungukiwa, akasema mwache. Anasema alikuwa amepungukiwa sukari. Maana ile sukari ilipoingia mwili ulivuta haraka, ndio maana amezimia. Baadaye nikazinduka, jasho mbichi na mwagika. Akasema, hey, baba, ndio hivi kweli? Ndio yenyewe hiyo. Unaweza kuona mtu anasema pepo toka, unafikiri ni kitu rahisi. Amelipia bei. Hakuna vitu vya bure katika ufalme wa Mungu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe aliomba sana. Kwanza anataka kuanza huduma, alifast siku 40. Na wakati amekamatwa alikuwa kwenye mkesha wa maombi. Wewe ni tumaombi tuwili, Baba katika jina la Yesu. Haleluya, tunatakasa, tunaosha. Umemaliza kazi. Kisha unatamani kuwa na upako. Unatakiwa kurudi kwenye magoti. Bado hujaomba, sema amen. Rudi kwenye magoti dada yangu. Mimi nataka nipate bonge moja la Bwana, mlipie bei. Muombee kwenye maombi. Wewe unafikiri utampata bonge la Bwana na makeup? Wale wanaokuja kwa Bwana, mwanaume wa destiny haji kwa makeup. Anavutwa na kitu kiko ndani ya maisha yako. Wale wa makeup wakija, usipojimeka watatafuta wenye makeup. Lakini ambaye ameletwa na Mungu, ugeuke kibwengo, uwe na sura mbaya, yuko tu pale, I love you so much. Tena ile siku ambayo unaamka haujielewi, mke wangu leo umependeza sana. Yaani kuna wale wa makeup unatokea hujajimeka, ukimsalimia Ani good morning, lazima ukamsalimia babako. Jina la Bwana kuna ndoa, sema amen.
Maombi, sema maombi. Mwambie mwenzangu kuanzia sasa Roho wa Mungu akupe maisha ya maombi, akupe magoti. Mwambie magoti huwa inakufikisha pale ambapo miguu yako haitakufikisha. Sema amen. Hatua ya tatu, nataka nimalizie. Hatua ya tatu, maji yalifika kwenye kiuno. Ina maana hatua ya level ya pili, Roho anapoingia ndani yako analeta nguvu ya maombi. Ninaiona nguvu ya maombi ikiamka ndani ya mtu mmoja. Sema amen. Hallelujah. Yesu mwenyewe anasema ombeni nanyi mtapewa. Unajua Ana alikuwa anaingia hekaluni kama vile anavyotaka, lakini siku aliamua kusema kwamba enough is enough, alipanda hekaluni, aliomba mpaka Samueli akatokea. Mpaka leo tuna majina ya Samueli, ni maombi ya nini? Hii jina Samueli tumepata wapi? Si kwenye maombi ya Ana. Ina maana hii jina hii imelipiwa hii. Sema haleluya. Na wewe lipia kwa ajili ya jina yako. Sema amen. Hii jina ya Samuel imelipiwa gharama. Na wewe lipia kwa ajili ya jina lako. Na kitu ambacho utakilipisikiliza katika hii dunia, ukitaka kufanya vitu unatakiwa kusacrifice vitu. Hakuna kitu, kila level unayotaka inahitaji gharama yake. Na gharama tunalipa kwenye magoti. Na katika Ukristo hakuna kitu kigumu sana katika Ukristo kama kufunga na kuomba. Angalau tu wakati hapa unatoka hapa Jumatatu tunaanza na kanisa 21 days fasting. Tunaanza hapa niko nasikia mwili wangu unaanza kuogopa. Naanza kusikia woga. Nasema hapa tena, unajua kilichonisaidia siogopi, maana wakati niko hapa nilijipa nidhamu na ya kukula jioni tu. Siku moja moja nilikula mchana pale hotelini, nikasema hapa nguvu ya unajua kuhubiri kunahitaji msuli tumboni. Sema amen. Lakini sasa hivi naanza kujisikia nishaanza kuporomoka taratibu, ina maana Jumatatu tunaanza kupanda mlima siku 21. Nasikia woga. Sema amen. Na wewe jifunze kuomba. Kuna mtu hajawahi kufunga hata siku tatu kavu. Moja tukifika saa 12 mdomo anaanza kwenda upande. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kujua afya yako iko vipi, funga siku tatu kavu, ndio utajua kama uko sawa au hauko vizuri. Siku tatu ndio kipimo cha kujua afya yako iko sawa. Maana siku tatu ukifunga, kuna kale kajasho ka kifo kifo kanaanza kushuka kale, bila maji wala nini. Yaani kama uko una matatizo ya kiafya utakorongoka kabisa kama ni daktari. Yaani kama uko sawa, kutoka zile siku tatu unasikia uko fit. Tena ukishafika siku ya tatu ndio unaanza sasa kusikia utamu wa maombi unakuja. Njaa zimepotea, kila kitu kimepotea. Sasa tuongeze hata siku zingine mbili. Siku ya kwanza kwenye maombi ya kavu, ya kwanza na ya pili. Ai, ya pili ndio unaanza kusikia sasa hapa mbingu inakuwa wazi sasa. Bwana unipokee. Sema amen. Ya tatu ni viuno. Sema amen. Haleluya. Waefeso 6:14 inasema hivi, basi simameni ali mmejifungia kweli viunoni. Ina maana level ya tatu, Roho anaposhuka kama maji anakupeleka kwenye understanding ya neno la Mungu. Sikiliza, Biblia inasema andiko linaua lakini Roho anauisha. Roho Mtakatifu ndio analeta translation, analeta tafsiri ya neno la Mungu. Sema amen. Maana nyuma ya kila neno kuna tafsiri, na kile kinaletwa na Mungu anasababisha uelewe Biblia na neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 3 inasema hivi, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu. Vifungeni kwa verse kwa translation inasema kwamba vifungeni viuno vya nia yenu. Haleluya. Haleluya. Zenu kwa kuwa na kiasi. Ina maana fikra za mtu, uelewa wa mtu unaletwa na Roho wa Mungu. Huyu Roho wa Mungu akishaingia ndani ya maisha yako, akikupeleka kwenye level ya kuelewa neno la Mungu, unakuwa mature. Sema amen. Unajua kukua katika roho sio kunena kwa lugha. Kukua kiroho sio kuomba kupita kiasi. Maombi bila neno la Mungu inazaa mapepo. Sema amen. Maombi bila neno la Mungu inazaa nini? Niliwashuhudia hiyo siku kanisani kwetu, kijana mmoja alikuwa anaomba sana. Pakiwa anasema sana, mimi niko kwenye maombi, Roho atanifundisha. Siku moja tulishangaa amekuja amevaa shati, vifungo vya shati ameweka nyuma. Tunauliza, ndugu umevaa pesa? Roho ameniambia nivae hivi.
Roho mwenyewe, Roho ni muungwana sana. Roho Mtakatifu anajua fashion, unajua hivyo? Roho Mtakatifu anajua fashion. Sikiliza nikwambie, alianza kushona mavazi wa kwanza ni nani? Ha? Ni Mungu ndo ina maana ya kwanza, fashion ya kwanza haikuwa ya matambara matambara, ilikuwa ni zile nini? Leza. Mungu alipiga leza ya kwanza akampa Adam. Ilikuwa fashion kali sana. Hata Yesu mwenyewe alipiga pamba haina mshono. Hapana yako na mishono mishono huku. Ya Yesu ilikuwa haina mshono. Tena ile pamba yake sijui kama alikuwa anarefuka nayo. Ina maana ilikuwa automatic, akirefuka na inarefuka. Roho Mtakatifu ndo alimvuvia Besaleli kushona yale magauni ya Haruni. Ushawahi kusoma kuhusu mavazi ya kuhani mkuu? Ile fashion haijawahi kutokea. Imeshonwa na Roho Mtakatifu, alimvuvia Besaleli. Ina maana Roho Mtakatifu anakupa uelewa wa neno. Ukikaa katika neno unakuwa kiroho. Sasa ukishakuwa kiroho ndio unaenda kwenye level ya 4. Sema amen. Anasema level ya 4, maji hayakuwa shingoni, yalimmeza. Ile inaitwa utele wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Utele wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu hauji bila neno la Mungu. Kwa sababu gani? Ukiingia katika utele wa Roho Mtakatifu utakuwa the superhuman. Ina maana unaweza kufanya vitu vya kutisha sana. Unaweza kufanya vitu vya kutisha sana. Sasa usipoelewa neno la Mungu, usipokuwa umeelewa neno la Mungu vizuri, utakuwa mganga wa kienyeji. Nakupa mfano. Naishia hapa, samahani kwa kwenda sana. Unaona kisi chupa ilivyo hapa? Ndani yake si mna maji. Lakini tukiibeba hii tunaongeza maji. Kwa sababu tungekuwa na tukijaza maji ndani mpaka kwenye mdomo, kinachofuata ni nini? Ni mafuriko. Ina maana haya maji yaliyo ndani yatahamia nje. Huku kwenye nini? Kwenye chupa. Sema amen. Ina maana chupa italoa. Ina maana ule utele, ina maana ndani kumejaa, alafu nje kumefanya nini? Nako kumefurika. Na ndio maana unafikia kiwango ambacho unaweza kuanza hata kutembea kwako tu. Unaona kina Petro kwa amefurika, wakitembea hivi na vivuli vyao vinafanya nini? Vinaponya watu. Unajua kuna siku moja wakati nimejazwa sana, aina kile kipindi baada ya kufunga kile kipindi ya mapepo kutugomea. Kile mapepo ilikuwa tuzarau. Nifika nikaja, mimi nimefanya experience. Nikafika kanisani kwetu palikuwa miti miwili ya michikichi hapo. Midogo midogo walipanda pale kanisani. Kamoja kalikuwa kanaanza kuwa njano njano kama vile kanaingiliwa na wadudu. Kingine kalikuwa kijani sana. Nimemaliza maombi ya siku tatu nikasema, kwa jina la Yesu Kristo, wewe kauka. Nikaenda zangu. Watu wa Mungu, you can't believe. Nakuja kugundua baada Jumapili wakati nimekuja kanisani, kale kamti kamekauka majani, ukigusa hivi inakuwa kama chai. Chacha, nikasema, eh! Watu sasa huyu mti ule ambaye alikuwa anasimamia kulinda miti ya pale kanisani akaleta mbolea akamwagilizia maji. Nikamuuliza imekuwaje sasa? Aka kamti ghafla kana nimekamwagilizia maji, nimefanya nikaweka mbolea, ona naweka mbolea. Kamekauka tu. Nikasema hallelujah. Nimemaliza kazi, sema amen. Ina maana mafuriko yalikiingia ndani yako, hata hii dunia unaweza kuisumbua. Unaweza sikiliza? Sitaenda huko, naacha. Sema amen. Hata pale ofisini. Unajua kale katoto kangu Rita kale kalianza kutabiri na miaka 5. Pastor Meko amenisumbua. Kalianza kufanya hivi. Unafika tu asubuhi watu wanaanza kuja kanisani kwenda nako. Kaambia daddy, daddy, huyu ni mchawi. Niambia, na acha wewe umekuja usiku. Umekuja, kanamwambia baba acha nikwambie amekuja usiku alikuwa na fulani na fulani. Kama unakataa kama unakataa Mungu akuue. Hapana, ni kweli. Na walimu kalianza kuwatabiria. Mpaka mwalimu mmoja alikuwa mchawi, alikuwa anakapiga makonzi. Kakitaka kuingia. Nikasema Mungu akawataka niwe, nikasema Mungu nafunga hii macho mpaka akiwa na miaka 12 ndo aanze kutabiri. Hata leo kuna wakati mwingine inachomokaka kidogo, maana roho haumzuii, unasema pap, kanaachia unabii. Kale kaka anafanya hivi, kanasema hivi, kanamwambia yule mwalimu, unanipiga mimi na kufuta kazi. Kalianza kale katoto kanaanza kunishangaza, kana miaka 3. Wewe ndio unasema nafunga. Wamekafukuza kwenye kipindi cha dini cha shuleni kwao, maana alikuwa anafundisha ni msabato, kana mchallenge.
Kanaambia Biblia haisemi hivyo. Mwambia we toka nje. Kanaanza kufunga na miaka 3, kanasema baba nafunga. We Rita nafunga. Mpaka saa 11 ndo kanachomokea, baba mnipe chakula nimefungua. Kakikwambia mwalimu na kufuta kazi. Kakamwambia mwalimu mmoja, kwa sababu wewe unanisumbua na kufuta kazi na utakufa. Na alikufa. Nikamwambia Rita, zuia mdomo wako, utakuja kunipeleka pabaya, utafungwa mimi. Sema amen. Haleluya kanisa. Nataka tufikie kiwango amba kanisa hii watu wamefurika. Unajua ukiingia kwenye maji, maji si ni ya mto. Ukiingia kwenye maji ya mto, hata unajua kuogelea utapata tabu sana. Maana inakupeleka kule inakotaka. Ina maana kwenye mafuriko ya Roho Mtakatifu, kifurika, Roho Mtakatifu anabeba usukani wa maisha yako. Sio wewe tena, ni yeye anaanza kukuongoza. Na kule anaanza kukuongoza. Na yule anasema kama Roho atakayekuja atawaongoza. Acha asubuhi ya leo kanisa muongozwe na Roho. Roho Mtakatifu ni picha ya maji. Yesu anasema yeye atakayeokoka ndani yake mito ya maji itatoka. Ina maana yale maji yalipotoka yakaingia kwenye bahari mfu, na kule kwenye bahari mfu ikapata uzima. Roho wa Mungu atiririke ndani ya maisha yako, akalete uzima kwenye kile kitengo cha maisha yako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Tumeishia hapa, sema amen. Hatutaendelea zaidi.